Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1. Karibu tena pa Bongo Media 1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na sport, entertainment, well as gospel. Bana, by the way, the biggest story right now kutokea pa Bongo Media 1 is all about King of Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba aka King Kiba. Bana, miezi kadhaa iliyopita kulikuwepo na rumors au tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusu msanii Alikiba kuachana na mke wake anayefahamika kwa jina la Amina Lakesh all the way kutokea Mombasa nchini Kenya. Na baada ya stori hizi kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa hii kuvunjika msanii Alikiba, kulizuka mambo mengi sana huko Instagram kwenye peji za udaku, au sio, zikitoa sababu moja mpaka ya mwisho kuhusiana na ndoa hii kuvunjika. So peji hizo za udaku huko Instagram walidai kwamba Bi Amina Lakesh amerudi kwao nchini Kenya kutokana na msanii Alikiba kumchiti mara kadha wa kadha, au sio, na wengine wakidai kwamba miongoni mwa sababu zilizomkimbiza Bi Amina Lakesh kwa msanii Alikiba na kuamua kurudi kwao nchini Kenya ni kutokana na ndugu wa msanii Alikiba pamoja na wasanii wa Kings Music kujazana kwa msanii Alikiba na kupelekea yeye mke wa Alikiba kukosa uhuru wa kuwa na mme wake. Lakini pia kulikuwepo na sababu nyingi ambazo zilitajwa na wengine wakimhusisha mama wa msanii Alikiba kuhusika ndani ya uchochezi wa ndoa hiyo kuvunjika, kitu ambacho familia ya mtu mzima Alikiba walilani na kukana na kudai kwamba katika michongo hiyo mama yao asihusishwe. Na baada ya mchongo huu kuwa mkubwa, mtu mzima Alikiba alifunguka na kuweka wazi ukweli wote kuhusiana na ndoa yake kuvunjika. Alikiba kupitia kipindi cha Ala za Roho kinachoongozwa na mwanadada Diva wa Clouds Media Group alifunguka na kudai kwamba yeye hajaachana na mke wake Bi Amina Lakesh, lakini kulitokea mtafaruku kidogo, kitu ambacho ni jambo la kawaida kwa wanandoa wote kupishana. Lakini pia alidai kuwa mke wake Amina alirudi kwao nchini Kenya kwa ajili ya shughuli za kikazi, akidai kwamba mke wake ni mwanamke msomi, so amekaa sana nchini Tanzania kwa muda mrefu bila kuwa na shughuli yoyote ambayo anaifanya, so ameamua kurudi kwao nchini Mombasa kule Kenya kwa ajili ya kuendelea na shughuli, au sio, za fani ambayo yeye mwenyewe ameisomea alipokuwa akisoma chuo. Lakini the big news kwa mashabiki wote wa King Kiba ni kwamba msanii Alikiba amerudiana na mke wake Bi Amina Lakesh kutokea huko nchini Kenya, na hivi sasa mambo yao yako vizuri. Bana, usiku wa jana Alikiba alikuwa akisherehekea birthday party ya mwanaye anayefahamika kwa jina la KEEYAN Kiba huko Mombasa nchini Kenya, ambaye right now amefikisha mwaka mmoja, na inasemekana msanii Alikiba alikuwepo huko kweni kwao Mombasa nchini Kenya kwa almost one week akiomba msamaha familia ya Bi Amina Lakesh ili warudiane, na mpaka sasa mambo yao yako vizuri bana. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata kutoka kwenye peji kadha kadha za udaku huko Instagram, lakini pia kuna video clip ya mtu mzima Alikiba ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwa kasi ikimuonesha Alikiba akicheza na Bi Amina Lakesh hiyo jana katika birthday ya mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la KEEYAN Kiba. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kunifollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time kwenye entertainment update na mimi Christy Boy _TZ.
Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.